Of my life, stories of my life, life, stories of my life. Tujuaneshow.
Yo, what's up my people? Is your boy here, Mr. Brain Influencer. Na kama kawaida ndani ya show lazima tupeanenge shout out before tuanze anything. So today's shout out goes to shout out to Christian penye huko, shout out to you and shout out to Rodi. You people manze, thank you for the support. Na pia wale wako hapo ndani kina Frank, shout out to you pia, na big up to everyone mwenye anakuanga ndani ya show. So leo ndani ya show, hey, show ya leo ni moto. Sitaki kuambia is about nini leo. Leo kwanza, leo niko na furaha sana juu nimehost mwalimu, nimehost, sijui naweza sema nini. Anyway, haya, before tuanze anything kabisa, we normally do a subscribe shout out pia in by the count of 1 2 3. Hebu mfinye finye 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 hiyo subscribe. Finya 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 finya, tukisonga tu grow pamoja. So ndani ya nyumba leo niko na two guests, na kwanga na moja, lakini leo nimebarikiwa na wawili, na tukiendelea tu hivi, hey, my people, I'm telling you, show itakuanga kubwa na tutakuanga na watu ndani ya show. So sitaki kuchokesha my fans hapo hivyo, na pia sitaki kuchokesha guests wako hapa hivi ndani. Na guest pia hizi zikuingi maji unaweza onja tu kidogo. Ukisikia nimeongea mingi unasema acha tu niteremshe maneno na kasoda. So wanasemanga ladies first. Leo tunaanza na katikati yetu tuko na ladies na ladies si ladies. Oh my, sorry for that. So tuko na lady, a mom, a wife, atajiintroduce hapo hivyo na tuambie yeye ni nani na leo kwa nini ameamua kukuja kwa Tujuane Show. So fair chance ujiintroduce.
Thank you so very much. My name is Triza Masai. I'm Triza Lendira. Leo nimeamua kuja huku leo niongelele ile kitu yote nitaongea hapa leo. I think kuna mtu mwingine, yeah.
Uko sure uko ready? Sure uko ready kuongea?
Niko very ready kuongea.
Na mi na feel kaa hayuko ready. Hebu Triza piga tu sip kidogo, nikaa umetense. Nikaa umetense. Triza ametense.
Sija tense, niko ready kuongea and I hope kuna mtu atalearn kutoka whatever thing we are going to talk about today.
I hope so too.
Yeah.
Haya, kando yake pia kuna agent, nakwambia we, sasa sitaki kusema mingi. Acha nisichome.
Hawezi choma, hawezi choma. Ah, ni ngumu sana kuchoma.
Siwezi choma.
Ni ngumu sana kuchoma. So mi naitwa Roba, unajua wasee wengi hawajui, wanajuanga tu ni Masai.
Masai. Hata mimi nilikuwa na expect uniambie mimi naitwa Masai.
Naitwa Robert Ledira, hizo ndo the real names zangu. That's why amechukua jina ya pili, anaitwa Triza Ledira because she's my better half.
Ngoja, hey. My better half, where are you now? So you guys are couple.
I would say we are family.
Your family.
Yeah, we are family.
Yes. Yeah.
Mimi niko odd one out.
Usijali kutanyesha tu.
So Masai, umesema unaitwa Robert, alafu Masai inakuja from where?
Sasa I'm a radio host at Ruben FM. Mara yangu ya kwanza kuingia kwa radio. What?
Umesema wewe ni radio host.
Yes, I'm a radio host.
We!
So mara yangu ya kwanza kuingia kwa radio, wase walinitafutia jina.
Ile uliwapea chance, nitafutieni jina ama wewe?
Like nitafutieni tu jina, mimi sitaki nijipatie jina. Walitafuta the whole day. Siku ya kwanza tukapiga shughuli, hawakuniita jina. Siku ya pili shughuli, hawakuniita jina.
Bado hakuna jina na kufit.
So kuna beshte yangu mmoja kwa hiyo organization yenye tuko, I'm the only Masai.
Oh.
I'm the only Masai.
Okay.
So akaniambia niaje Masai mmoja, and that was my name. So mi nikiingia kwa show hivi, Masai 001, that's Masai mmoja.
We? Masai, Masai, Masai moja, Masai.
Sasa unasikia ngadi kwa accident ikifanyika ama kitu ifanyika, kulikuwa na abiria 30, mkorino mmoja na Masai mmoja.
Moja. Mluya moja.
So sijui tuna stand out unique wapi, but anyway.
We, your name sitaki kusema hiyo jina ilitafutwa sana. Anyway, is a nice name. Alafu Triza. So we ni Triza.
Yeah.
Hiyo ni jina yako real? Ukasema acha mimi nijiite Triza ama ulipatiwa?
No, nilijipea.
Nilikuwa nimepewa jina.
Ulichange jina?
Yeah, nilichange.
Serikali tafadhali ingilia kati. Hii tunafaa tujue jina kwa nini alichange jina. So leo ndani ya show tuko na couples na tunaenda kuongelea mambo mingi sana based on relationship, alafu based on marriage.
Okay.
Kwanza kwanza hapo hivyo unafaa tuanze kujifunza step by step. Si kila siku tunapeana tu story, tunafaa pia tukuwe na watu wanatufunza, eh? Hii life ni kufunzana, si ni kweli? Na pia leo tuko na Masai za radio presenter.
True.
Ah, nakwambia enda kutuambia huko hivyo ndani ya hiyo room. Anatoanga wapi hizo maneno anatuchafuanga nazo, eh? Hizo makelele ndani wanapiganga pia ndani ya show. Pia mi nijue, eh? Pia mi naweza pengine nitafutange hiyo backup sound, eh? So Masai, back to you. So like naona uko na mali na nitasema uko na bibi mrembo. Sasa kusema mali safi, sasa hiyo ni slogan ya watu bado mali safi bado.
I thank God. I thank God. Ni mali safi bado. Ni mali safi bado. Ni mali safi bado.
Unajua nachunga terms zangu.
Feel free. Feel free, by the way.
Ni feel free. Ah, sasa tuseme uko na mali safi hapa hivi.
Yeah.
Kuliendaendaje tu hivi ukasema, ah, mi Masai lazima nataka my better half?
By the way,
Ama mlimeet aje?
I think ni upenda sana kusikiza story yake ya venye tulimeet because leo nataka ni msurprise.
Eh. Oh. Eh.
Unajua yeye amesema it is in public domain, like tushaenda live akasema venye tulimeet nini nini, but kuna kitu part B mimi sijawahi sema.
Hajaiongeza. Hajaisema. Sasa tunataka tusikie part A na part A inatoka wapi kwa Triza. So Triza, naona ni kama umewekewa lawama.
Yeah. So it's about how we met.
It's about to go down, my people, eh?
So I would say that tulimeet kwanza kwa online.
Social media.
Yeah.
Number one.
Hiyo ni platform gani hiyo una meet watu wazuri hivi? Hata mimi ni login sai.
Facebook through a friend.
Yo my.
Yeah.
Yeah.
Okay, is a Facebook through a friend.
Yeah.
Okay.
His colleague. Kuna mmoja walikuwa wanafanya na yeye host, walikuwa na host na yeye, so tulikuwa tunakaa kwa plot moja na yeye.
Okay.
So mimi pale akaniambia I work in a radio na niko na host mwenzangu. Tune in kwa Ruben, uko unasikiza. So like every morning nasikiza hao watu. So akikuja jioni mi namtafuta nimwambie, "Hey, host wako Masai." Back then alikuwa anatumia nini, character ya Masai.
Accent.
Yeah.
Oh, asante ya Masai. Oh, sasa hiyo ndio ilikupendeza hadi ukasema, ah, okay, all right.
So yeah, so mimi niko zile za hey, na ni mzuri.
Hiyo accent ilikupendeza. Masai, umenotice leo your accent ilifanya ukaangukia mali.
Yeah.
I think nafanya
Wewe uko hapo hivyo umekazana na wo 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 manze.
kizungu mingi.
Kizungu, too much English. Wewe alitumia tu accent, eh, ikabamba super akasema, ai, hey, hey. Okay.
Yeah, so one day Masai nikaona amenitumia friend request kwa Facebook.
Masai alijuaje wewe na akakutumia?
Alijua because mimi ni friend wa friend yake.
Oh, so mutual friends.
So kwa Facebook mi I don't know how alikuja tu akanitumia. So kufungua nikaona, hai, na si huyu ni beshte ya huyu. Si unajua venye una so kuna venye.
Ni best ya huyu na pia mimi kuna venye.
So siku accept at that time.
Ah.
I went through nikapata mahali ameshika mtoi. So I got bored. Kasema hii.
Ngoja. Masai, mtoto alikuwa wa nani? Masai, mtoto alikuwa wa nani?
Alikuwa wa jirani, alikuwa wa jirani.
So I felt so bad.
Kona ni kama
Sijui ni kwa nini nilifeel vibaya, but nikasema wacha tu ikae. So kwa nini amekuja?
so in short ulikuwa unamuadmireanga lakini ulikuwa umepata chance hujaimuona.
Na sijai muona. Yeah, sijai muona.
Sasa umemuona first day kwa na bado ni kwa picha uko na mtoto.
Yeah. Nikaona ameketi kwa nyumba, ako na mtoi, nikasema yeah.
Uka feel like ah. Aha.
I felt so sikumfollow back.
Sasa bado hukumfollow back.
So tukakaa like a week, nikamfollow.
Ah.
Nikasema let me try. Tukakaa bado aniongeleshi, hakuna kitu ananiambia.
Ah. Sasa hii let me try ilikuwa try ya nini? Juu uliona ako na mtoto.
Nataka tu tukue friends. Nataka tu tukue friends anyway.
Ujue kwa nini alikufriend request?
Juu niko na wengi, yeah, juu niko na wengi.
Eh.
So after 2 weeks huu guy akakuja kwa DM yangu akaniambia, "Hi small sis."
Ngoja, nani alikwambia hivyo? Masai. Ah, my people. Ni kumoto. Ngoja kwanza kidogo.
So nikaambiwa, "Hi small sis." So hapo nika give up, like ile ni sawa anyway.
Hadi umebeboa.
Yeah, sasa au ehe.
Amekusista zone. Kai.
So, hiyo nayo ikanihit, sikumjibu, nikakaa kwanza.
Aha.
Sasa nikaachana na yeye.
Ukasema hata au kureply.
Haina haja. At that time no. I still took time.
Masai, uliona kwa wadi yote tu uliona tu ana kasizi. Na kwanza I small sis.
Small.
Unajua hiyo time kitu moja hakuwa anajua.
Nilikuwa napitia through some pain za relationship. So I never wanted, like, nilikuwa nataka ile break, like anybody mdem yote na kwa life yangu, we ni mwa sister zone wote, like
Umwa sister zone. Sasa ukikuwa, kwa nini ulimsmall juu hapo hivyo ni high small sis, hiyo small.
nilimsmall sis kwa sababu niliona she's young. Number one, she's young. Na umeona tu msee, like for online mtu akiingia DM aanze kunini, mi hutaka ku create conversation. Nataka kujua msee sana, like anadu nini, kujua msee kwanza before you even ask anything. Na hii ndio mistake wase wengi hufanya. Umejua tu msee jana, ushaanza mistari kesho yake, kesho kutwa unataka kam kwako hivyo.
So ulitaka tu lazima tuanzie zero.
Sasa na unajua
Na sasa uko under heartbreak.
hapo sasa unajua, but there was something unique nikimuita small sis, kwa sababu usually nimepata DMs mob but si replyingi. I'll be open, si replyingi because unaangalia huyu msee hata nikireply hakuna kitu ya maana tutaongea, unaona? But
Lakini si yeye alikutext, ni wewe ndio ulitext.
personally ndio ni mtext. Pia mimi kuna venye niliona kwani na before hata
Acha nijaribu ka small sis.
but unajua the best thing ni alikuwa anaongea na beshte yangu sana, unaona, na beshte yangu knew what I was passing through. So alikuwa ni kama indirectly ananiambia, msee, acha kulalisha hapa hapa, acha kulalisha, acha kulalisha.
Cheza kaa wewe, acha kulalisha. Alafu sasa back to you, Triza.
Yeah, so after again another one week, so I nikaenda back sasa ni reply nikamwambia, "Hi bro."
Lakini wewe hukumcategorize which bro, either big bro, so like wewe uliita tu bro, yeah.
Ah, no. So ile ingine nafuatia ilikuwa, "I'm so happy having a small sis in my life."
Yeah.
So si unaona hii ni sasa ni nijitoe tu.
Bado ni Masai anazidi kuspoil maneno. Huyu ni Masai, eh?
Bado ni yeye. Yeah, so nikaambiwa hivyo na sasa nikamtake kama brother.
Okay.
So ikakuwa ni because in their family they've got one sis, I'm the second.
Sis, and you are the smallest one.
Yeah, and as he said, nikaona at least huyu ni mtu naweza seek maybe advice kutoka kwake and all that.
Okay.
But haikutake tena ati a month or nini sasa kuacha kuitwa sis.
Sis,
Yeah, so akaniambia he would like us to meet, nikamwambia hiyo pia mimi si lazima nikae ngumu, si nimeitwa sis sana.
Sasa sis utaki kumeet bro.
No, sasa si haraka hivyo. So what meant me meet him for the first time, sorry, kulikuwa na donation na mimi nilikuwa na hiyo kitu ya donation ilikuwa ishaniingia kutoka kitambo. So akaniambia, nikaona wamepost kwa Facebook yao ya Reuben eti they'll be giving food and clothes to the needy. It was in December. So nikasema, "Hey, si ni chance sasa."
Hii ni chance sasa. Alitaka to meet, lakini hapa tunaenda ku donate na tukidonatiana pia.
Sasa hata kama sina pesa.
Aha.
So kama sina pesa si nitakopa.
Hey, usiseme ulikopa.
Ninunue chakula nipeleke, sikukopa. I thank God.
Hey, okay.
So nikaenda kwa room nikasanya nguo na everything, lakini sasa kwa mind yangu ni I'm going to meet this guy now.
Sasa hapo hivyo you're not after donation, unataka tu kumeet mtu.
Yeah, though nataka tu kupeana, but it's good because naenda kupeana kwa ule mtu nimekuwa nikitaka kummeet.
Aha.
So I went and sikuwa na namba yake kwa Facebook pia nika seek nini directions kutoka kwake na kila kitu na akani direct and I went. So hapo ndio maneno ilianzia.
Bado hapa hivi ni Facebook, hata mjasema.
Bado bado tuko bado.
Bado.
So when I went kuingia kwa gate nikapata two men wa workmate wake wamesimama hapo. Nilikuwa na bundle of unga na clothes, bag of clothes.
Aha.
So nikasimama na wao tukashake hands na nikasikia one of them akaitana, "Roba."
Eh.
Huyu si ni yule Roba amefanya nikuje leo?
Mwenye roba wa Facebook.
Yeah. So nikasikia Roba, nikaona Roba amekuja. When he came, siwezi explain how I felt waiting for him to come. Seeing him walking towards me. Siwezi eleza hapo ka feeling how I felt. So when he came, akanipea kwanza hug.
Aha. Ngoja akakupatia hug. Eh, si small C. Yo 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 yo.
Hiyo nayo nasikia kukatalia.
Sasa wewe wakati Roba, wakati ulimuona, uliona Triza ukasema sasa ndio sis. Ama pia yeye amesema alikuwa ana feel kale ka feeling, eh.
Ehe.
Na wewe hiyo time bado
You know the best thing yenye alikuwa anafanya, alikuwa akiongea, akipiga tu story na beshte yangu, beshte yangu angenyamaza.
eh. Wah, eh.
Before tupige link hivi, mimi nilikuwa co-host wake ya morning breakfast show. So before tuingie kwa link, ananipatia 411, ni aje? Hey, jana nilikutana
411.
nikasema, kumbe kwa hivi, okay, ni sawa.
Eh. Kwa hivyo ulikuwa na hint lakini yeye ana clue.
But ile kitu nilikuwa nayo, Sikuwa nataka niharakishe anything nikuje kuhurt mtu wao wenyewe baadaye.
Eh.
So mi nilikuwa na buy time tu. But sasa hiyo siku yenye alikam job tu hivi, mi kumuona nikasema, "Eh, uko katikati ya my two colleagues, eh. Wamekusalimia." Na by the way, unajua akimuita nilikuwa juu ya balcony. Sasa hao naona tu hapo chini watu wamsalimia. I said I'll do something unique. Mi nikishuka hapo chini, hug mara nayo nayo.
So hukuenda ati handshake nini nini nini, ukasema, "Ah, acha let me do something different."
Ah ah. By the way, alikuwa anataka kunipatia mkono nikakataa. Nikamwambia, "Ah, nataka hug."
Ah, Triza, alafu
So nikapewa hiyo hug, nikasikia tu nikae hapo.
kuna kale ka vibration.
Kwa nini anatoka? Kwanza na ni haraka. Kwanza na ni haraka.
Yani first day ya kumeet na ni sis, bado tuko kwa
Hiyo ni first day. Tuko kwa
Ati uko kwa
season, eh.
sis bado.
Eh.
So he took my bag, au wengine walikuwa tu wamesimama na akaorganize venye hizi zingine zitapelekwa kwa room, everything.
sis tu bado.
Na sasa nimeenda na yeye, ni ule mtu nimekuwa nataka kumeet for so long. Nimemmeet, tumeenda kwa ile room amenipeleka niende tuweke hizo vitu. Tumeweka na ameenda. So nimekuja kufanya nini?
Amedisappear.
Hey.
Wewe uko hapo na vitu na ujui sasa, eh, na friends wake.
Na sasa friends wake, yeah. So mimi nikakaa hapo nikasema, hey, hapa leo.
Ngoja Masai, unafikisha mgeni alafu una disappear.
Okay. Unajua mimi place yenye nafanya job, by the way mimi ni msee vitu mob. Ni si kazi tu moja peke yake.
Eh.
Nafanya na double like around 4 5 people kwa the same organization. So mi niliona, ah, si amefika, eh, nimemsaidia kubeba bag.
Ako home.
Ah, uko home. I trust uko home.
Auko like ata feel bad umetoka hivyo hivyo.
And I felt bad.
But unajua place yenye alikuwa na stay, alikuwa na stay na one of our colleagues, like flat moja.
Yeah.
So nilikuwa napatia ile time pia wa catch up. Unajua ni mabeshte wamejuana kutoka kitambo.
Lakini sasa si wako bado na ile time yao huko huko nje. Masai anajaribu kujitetea.
Ala,
Aki.
Ashai kuja akakwambia yenyewe kuna hiyo wakati nilifanya hivi and I'm sorry.
no, unajua
Ashai
No. Hata nikimkumbusha aje.
hawezi.
Hawezi.
Ah, alafu sasa amekutoroka, umebaki na colleagues.
So ameenda, mimi nimebaki hapo, so I'm like, I want to go.
Eh.
So nikatoka hapo around 1. Akakuja, akashughulika kwanza zile vitu nilikuwa nimepack, ziunpackiwe nichukue bag. So nikaona pia ako na kabidii, kuna venye anataka pia anione one, yeah.
Ah, attention nini nini, akuoneone.
So akarudi after a while, but ni ile kukuja na kuenda.
Kwa hivyo alienda na akarudi.
Akaniambia uko sawa, niko sawa.
Amna ile like talk to talk hiyo one on one.
Yeah, tuna hiyo na hiyo, that is what I was looking.
Yeah, ye alikuwa busy na donation saa hiyo, alikuwa na
Na haiko. Yeah. So nikatoka hapo around 1, I just texted him goodbye. Mwambie nimeenda. Ye ni nani? Nayo nayo kwa gate.
Ngoja ngoja, umemwambia bye, akasema sasa ai, hapana.
Yeah. Sasa nimetoka na colleagues wake.
Aha.
Akatoka akachungulia akaona ya watu wako mbali, wacha waende, huyu mdem tutaongea na yeye baadaye. Baadaye nilikaa, I think it was on 22nd December.
Last year.
Yeah.
ai, tumiaka tumepita, tumiaka tumepita.
Ni tu miaka, tunaongelelea miaka.
Tunaongelea guys, wale wanafikiria hii ilianza saa hii, wamesema ni tumiaka, so kuna story hapa.
Ni
Yeah, so
Aha.
tumiaka.
it was on 22nd. He called me akaniambia, are you busy today? Luckily hiyo month nilikuwa na leave, nikamwambia no, not busy. Akaniambia be ready by 6, I'll be taking you out. So mimi ni kweli nataka kwenda hii out. But sasa huyu jamaa simjui.
Umjui na bado akukupatia chance ya kumjua ile wakati mlimeet.
Eh. Na sasa si unajua mkienda by 6, 6, unajua 6 hakuna time, so tunaenda Kitengela.
Six. Hakuna time. Masai, mbona ulichagua 6?
Nilimpatia enough time aende saloon.
Wewe nakwambia leo. Aha. Ulikuwa umepewa time.
So yeah, nikapewa time, nikamaliza by 6 ni ako zile za are you ready, are you ready? Na si unajua madem 6 yetu ni 7.
Ah. Sasa bado ulipewa time tu mzuri na wewe bado ukajiongezea.
Yeah, na nikadelay tena. So nikaenda by 7, akanipick tukaenda.
Aha.
Hey, mimi kwa gari wanachapa story na brother yake, the brother was there, wanachapa story na brother yake, mimi niko zile za kai. Let me give my number to a friend
Yeah.
Just in case.
in case.
We.
Yeah.
I was that bad.
Aha.
Just in case.
We. Just in case.
Yes.
Hebu quote, underline your word. Aha.
So nikaambia my best friend, in case anything happens to me, kindly give my mom this number. Hey, tukaenda. Mi naona watu wameanza.
Wako wawili kwa gari na uko peke yako.
Yeah, na mimi niko peke yangu.
Na story sasa walikuwa wanapiga ni like, ah, huyu leo, hii gari he.
Yeah.
So tukaenda out, and as they always say, the rest you know.
Haya, hiyo ni part A ya enye Triza anasemanga alijua vile walimit na Masai, lakini Masai ametuambia kuna part B yenye Triza ajuingi ile. Sasa leo ndiye anaenda kujua. Masai, back to you sasa. Tunataka tujue part B ya Masai. Masai alisema hii ni siri, hii hata Triza anaonaga Triza guzi. Ni nini hiyo unataka kutuambia yenye Triza hajatuambia?
Unajua kuna kitu funny yenye ili happen with my colleague tukiwa na job. In as much as alikuwa ananipatia story ya Triza, but aliona niko so keen na details za Triza na sikuangi keen na stories za watu wengine.
Za Triza, aha.
So ni kama pia to some extent ni kama alianza kuwa na ka interest pia yeye, like, ai, okay, mbona akakuwa sasa he.
Aliona akaamua kuwa informer.
So tulikuwa tunabonga tu fiti. So ni tukiingia in the morning kabla tuchape show, ananiambia, na by the way jana kulikuwa hivi na hivi na hivi. So na kwanza tu nisikie jana walikuwa naye, aniambia jana aliniulizia, hiyo show mimi naichapa, naipatia A, naipatia A.
Ah. Triza, unaona ulikuwanga una, lakini huko unajua
But then most of my energies hiyo time,
ulikuwa unatokanga kwa ukisikia tu jina Triza.
tuchape shughuli nani, tuchape show, tuchape show.
Hallelujah, we.
So yeye ni small sis.
Sasa hiyo Triza anajua yeye ni small sis. Lakini wewe hapo hivyo show ina ba wewe watu mlikuwa mnasikizanga show ya Masai.
Hey.
Hiyo show ikuwanga yake.
Uh-uh.
Ilikuwa some energy.
There was some energy behind it.
Aha.
So si tunapiga shughuli, tunapiga shughuli. So before hiyo donation ifike, hiyo yenye nilikuwa nasema ikam, best yangu nilimwambia, no, it is a high time ni meet huyu mdem.
Sasa best yako huyu colleague ama
Sasa huyo colleague mwenye wana stay pamoja na huyu kwa flat moja. But best yangu alikuwa so skeptical, hakuwa anataka hata kunipatia namba yake.
We. Alitaka utafute wewe mwenyewe. Mwanaume ni kwaso.
He, ilibidi mimi niingie DM Facebook, niaje, donation tunafanya siku fulani, nataka ukam, nataka
Kwa hivyo kuingia Facebook ni huyo huyu best yako alikunyima namba. My brothers, my bro, bro code.
hey. But then, hiyo namba hadi wa leo hakuwahi nipatia namba yake.
Eh?
Nilihustle my way kupata hiyo namba.
Triza, unaona hiyo journey.
Yeah.
So bado hata kama alikuwa na push away, kuna vinye alikuwa na struggle na hataki kwenye. Unajua mwanaume ni ile kunyamazia. Aha.
Sasa hiyo time yenye alikam akileta donation, the reason why nilimhug number one, nilikuwa nataka pia kuprove a point kwa mabeshte zangu. She is not just anybody.
Ah.
Na tunakumbuka bado nilikuwa nimenyimwa namba.
Eh, mwenye namba anybody.
She is not just anybody. Yes. Nikampea hug na nikamkaribisha. Alafu mwanaume mgani utaona mdema amebeba bag, amebeba vitu zingine kwa mkono, mshamgotea na bado ameshikilia.
Eh.
Mimi nilimpiga hug na nikamtoa bag. Nikamwambia acha nikubebe bag.
Nakwambia.
We. Lakini Triza hajaongelea hiyo part. Alisema tu ulikuja ukamhug. Triza hukuona like is
Hiyo kwanza ilikuwa tamu. Hiyo nilisema hapa hata kama ni small scene nita make move.
okay. Ah. Hapa usista tunatoka hizo ni ya usista zone. Eh.
But the best thing ile kitu naweza mwambia ndio nimuite sis, it means you have to be close to me enough. Because niko na mabeshte wengi madem, but I've never called them sis.
Yeah.
I call them by their name.
Sis,
Ukienda hata kwa Facebook page yangu, you comment the names darling nini nini, I call you by your name. Unaona? Because nilikuwa nako like ka personal space, sitaki wasee wengi waingie.
so,
But huyu alipita sijui na siku ngapi, siku mbili tatu ashapita mpaka ashakuwa sis.
Triza, unaomba kila asubuhi. Ile umeamka tu asubuhi umechapa prayer.
Sana. Hadi hiyo unikumbusha.
Wallahi, unaona hiyo sister, unasikia tu kila mtu anatajwa na majina zao. Wewe ni kama kulikuwa na ka ngoja.
Kulikuwa nako ka connection. So ushaipenda msee, mmeongea, but you've never met that person.
Ah. Na mnaongea almost daily.
But if mnapiga story nikaa like mlimeet 10 years ago. That is how comfortable I was.
Kuna hiyo bond. Ah.
Nilikuwa comfortable na yeye. Na nikikumbuka hapo nyuma nilikuwa kwa ka relationship kengine, mimi sijui venye tu kaliisha. Nimetake break yangu.
Bado ulikuwa kwa kale ka break alafu na
But huyu akikaa mingi nilikuwa nimetake ka break kiasi. So nikaamua wacha nianzie kwa sis sasa. I want to make things right now. Sikimbilia ati nikuite oh babe sijui nini.
Sikimbilie.
Ah ah. I don't want to do that.
But hiyo sister ili work out.
It worked. It worked out for me because nilimleta close. Because na yeye sikuwa najua kama unajua kuna pia ladies wenye wako principle sana, if you start kuita majina zingine they shy off. So mimi nikasema mimi sitaki upotee and at the same time sitaki kukulose. Wewe kuwa tu sister yangu, we can be talking anything.
Wewe kuwa tu sister. Ukae tu karibu.
Na by the way hata kitu ilikuwa inanisumbua job, I used to tell her, naambia ni aje, by the way leo siku yangu haijakuwa fiti ni hivi. So sis, awe niombee tu. Bado tuko season na sis ananisikiza tu.
Na sister anakuombea.
But na feel vibaya.
Lakini mind ya sister hapo hivyo anafeel tu vibaya. Lakini bro, kwa nini tusi? Lakini uko unajua pia kila mwanaume anakuanga na Na tactics zake, plans.
Tuambiane tu.
Pia anakuwa na zile steps, eh.
Yeah, true.
Ya Masai hapa hivi ni unique, eh. So uko hapo hivyo unaona like unaweza anzia tu katikati, hapana. We itana hata auntie. Ita ukipata tu mali safi hapo mwite auntie, auntie mwanzie mahali. Eh.
But the most ile kitu nilipendeanga Triza since day one, si mdem anapenda madharau. Aujui huu msee, you've never met this person, and venye anakureceive na a lot of respect.
Met person. Hadi mimi nikicommunicate naye, by the way, nilifeel hata mimi ninge si mimi sitakuweka ndogo ama kubwa.
Hey.
She's so humble, alafu ana respond yake ni ile respond now you feel like, ah, huyu anaongea na human mwenzake. Unajua kuna ile respond mtu anaweza kupatia ufeel, eh, kwani unaongea na mnyama ama ni mtu?
Yeah, very true.
But yeah, me I agree with you hapo hiyo part yake ya respect.
No, she's very respectful, especially kwa simu. Na ukifikia place ataongea vibaya kwa simu. Hey, hiyo hata anakuanga ashaniambia, "Babe, hapa kuna shida."
Na shida.
But nilimpendea hiyo, she's respectful na ni mdem anataka dialogue sana. In as much as you want to know me, I also want to know you.
Tuna hiyo.
Unaona? So hiyo siku yenye akimaliza kupeana donation akitoka, wacha kusema yeye alikuwa na haja ya kuongea. Mimi nilikuwa nayo times 10. But sasa hiyo niko na roles tatu.
Tatu.
Ni receive donations, kuna stand na kuanga standby ambulance driver job kwetu. Na bado nifanyanga job ya technical. So nimekuwa tu on standby, naambiwa kuna gari moja imetoka na kuna kesi yenye ni 50-50 hapa.
50. Aha.
So ni na have kutoka hapo. So apart from being a radio host, bado mimi ni paramedic chini ya maji.
Ndio nasikia chini ya maji.
Chini ya maji, chini ya maji.
Aha.
So niko like, donations zinaenda sawa? Eh, guest wako sawa?
Ah. Sawa.
Eh, wageni wako sawa? Check check.
Sasa umeona reason alikuwa na move move around.
Narudi.
Hakukuwa peke yake, alikuwa 3 in 1.
So nikarudi like kuangalia simu.
Time imekimbia.
Goodbye, we shall. Ah, yeah, goodbye saa ngapi na hata tujaongea. Nilitoka kwa gate mbio, nikaona huko juu, nikamwambia, "Sawa, nimekuona na nimekuona kwa na mabeshte zangu. We will catch up. Now I have your number sasa.
Yeah.
Now we'll catch up."
Hiyo namba alikupatia?
Sasa hapo si nilijitishia sasa ilibidi.
Si unipatie namba yako nikutumie kakiru ama ulisemaje?
Ilibidi sasa. Sasa ilibidi.
Kama nika kitu nikupe.
Eh.
Ah, nilikuwa yeye vile aliitisha namba ama nikujulie gali.
So hiyo time nikatoka nikaona wameishia, nikasema ni sawa, we link up. So nikamwambia, actually venye nilitoka hapo nilienda kwa my bro, my bigger bro. Nikamwambia ni aje. I'm thinking nataka nianze kudate tena.
Ah.
Akaniambia, "Msee, wewe venye tuko nayo hivi, wewe kudate saa hizi na zile heartbreaks umepitia, wewe wachana tu nayo kwanza."
Ni tricky. Wachia mapenzi wa Wahindi, eh.
Akaniambia, uzuri hakunivunja moyo, akaniambia ni aje. Aliniuliza tu swali moja. "What do you feel about her? Before uanze kuniambia unataka kudate ama nini, what do you feel about her?" Sikumjibu, nilikosa word ya kumjibu.
Na sasa hiyo unajua sasa hauko sure pia.
Si uko sure kwa sababu tujaika chini, tukuwe na candid talk.
Na hujai mwambia, mjaiongea, eh. Ah.
But it was ile kitu aliniambia ni, "On your first date nitakuwa." Ah, mi nikapata psych.
Oh, so kwa hivyo huyo alikuwa bado big bro kwa okay, alikuwa unaona alikuwa na witness.
Ah, nikapata psych.
Huyu jamaa alikuwa hawezi jisimamia. Alikuwa anakuja na backup.
Nikapata psych. Hey! Nikapata psych.
Ah.
Saa hiyo nikamwambia ni aje, twende. And yeah, that was our first date.
And that was your first date.
Ah, I would wish tuirudie tena na tena
Tuende tu tena.
Tena na tena na
na tena na
Yeah.
tena na tena na tena.
tena.
We.
Because at least hiyo siku I told her something, vitu zenye ningetamani kumwambia all that time. And kitu yenye niumpendea, she listens. Au sikiza, au sikiza. Si unajua most people kwa relationship, they don't listen to understand, to give an answer.
Yeah.
They listen to respond.
To respond.
They listen to respond. But hii yake ilikuwa unique, alikuwa ananisikiza nini na ananisikiza, so nikamwambia, "Yeah, kadate ka kwanza ndiye haka sasa."
Kameivana.
Hey. Na mimi nilijua hiyo time.
Sasa after kadate ya kwanza umesema sasa hii imeivana hii. Sasa hii mimi niko na date. Umetolewa sister zone, eh?
Ah.
Sasa nimetolewa.
Ka small kwanza, acha ati sister zone, ka small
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 sister zone.
sis.
sis.
Hey, ulifeelaje?
Hai, niliitwa babe nikamwangalia.
Hey, akastuka kwanza akaniangalia.
Ukashindwa ni yeye ama
Nilishtuka. Shindo hii.
Eh?
bro tena, bro vipi?
What has happened?
Hey bro, kwani
So nikaitwa babe.
ah,
Nikasikia utamu.
we utamu tu kuchenjiwa jina. We, you by the way ilikuwa nika umepatiwa promotion.
Yes. Yeah.
Umepromotiwa, eh.
So unaona hii ni kitu I've been waiting for na ime happen. So I was so happy. That day I was so so happy. And Ilifanya hata tuende like 3 dates kutoka 22nd.
Kutoka
Sasa tuende zingine mingi.
he, una feel like tu nataka kusikia tu hiyo word tena.
Nataka tu kuenda. I remember there was a time I traveled kwenda home and he was like, "Babe, kwani uko wapi?"
Nataka kusikia tu hiyo word, eh.
Nikamwambia niko ushago. Akaniambia, "Please, kindly kuja tu, rudi."
Sasa ukatoka ushago.
Mi ni nani? Na yeye akakuja Machakos na mimi nikakuja Machakos na ni usiku, mapenzi itambui.
Hey, we. Hiyo time hope kukuwa na curfew.
Ah, zi haikuwa.
We uko hapo hivyo unapigiwaga simu, babe uko tao hapa na siko tao.
Yeah.
Hawezi kuja hapa hivi watu wametoka ushago ati.
Tuma fare.
Kwanza hakutuma fare.
Ah, fare and I need him. I need him in as much as I would say that he needs me, I also need him. So I have to be there. Hiyo fare wacha.
Sasa kuna huyu anakusikiza hapa. Yeye anasemanga hawezi kuja before mtumie fare. Unaweza mwambia nini? Hebu mwambie tu word.
Naweza mwambia hiyo fare apige simu inunuliwe nyama afike akule.
Sitaki kuongezea, naweza ongezea tu karibu maneno.
Yeah.
Ah, umetoka ushago.
Yeah, nimetoka ushago.
Umeacha watu wa ushago. Watu wamesikia tu uko na safari, si biz.
Yeah, niko na safari.
Hauendi kupiga biz.
No.
Umeenda kuona mtu wako.
So I told my mom na narudi, na that time juu nimeona hii kitu ni serious na nimeona ni serious within a very short time. I wasn't so sure about it, but I told my mom na nikamwambia, "Mom, you just have to pray for me na nitaenda saa hii, Roba nakuja Macha."
My oh my. Aha.
So my mom akaniambia, "You be safe na uende, ukifika tell me."
Sasa ukafika Machakos usiku.
Yeah, nikafika Machakos usiku.
Mkameet kwa giza.
Yeah, na tukaongea hivi.
Uogopi huyu jamaa maybe anaweza kuwa na plan zake.
No, hakuna curfew.
No?
Si tumeenda 3 dates.
So sasa uko much comfortable, uko sawa.
Sasa niko sawa, niko sawa. Yeah.
Ah. Roba. Wewe sasa wewe ni mwanaume uko na guts, eh?
Kutoka Nairobi, kutoka Nairobi.
Uko guts unaita mama kutoka ushago.
And mamake aliteta sana.
Eh.
That is my mom. Yeah, mother-in-law.
Mother-in-law.
Yeah.
Alikuwa anateta kwa nini?
Mapenzi ni ya nini? Usiku
Usiku.
But then nikitoka
mnaenda wapi?
Ah.
niliambia mom and we had one thing in common. Yeye aliambia madhake na mimi nikaambia mom, niaje? Eh, mimi natoka naenda Macha. Sasa my mom alikuwa like, "We msee, si mapenzi imekuchapa sana, si wachane tu na wachana wachana
So relax, kijana wangu kufanya kazi.
Yeah.
kijana wangu."
Tafuta pesa, eh?
But akaniambia, "Enda, then we'll talk about it tomorrow." Because alikuwa ananiambia nataka kuona kesho indirect. Unaona? So mimi huyo Nairobi Machakos pa nimefika.
Yeah.
Ai.
We.
Hiyo siku, that was the day nilichange jina yake from Triza
Hiyo ni date, hiyo ni nini? Date ya tatu ama after hizo?
I think it was the third, the fourth, the fourth.
Hiyo sasa ni fourth juu hizo tatu tumekuwa nazo Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Sasa
So
So hii ya kutoka Macha ni ile tu mnataka tu muonane.
wait. Muonane. Oh, okay.
Hiyo hata si kitu.
Yeah, okay. Aha.
nilichange, that was the time nilichange jina yake kwa simu yangu from Triza to my world.
Yeah.
Ngoja, ukachukua tu dunia yote ukapea Triza, sisi tuishi wapi?
So I never nikamwambia sasa wewe ujue ukigonganisha hii gari parakasha kila mtu, abiria, dereva, yote.
Hii dunia wote. Triza, kwa hivyo wewe tu, sisi wote tuko kwako.
Mko
Dunia mzima, yani wewe msichana.
But
Hata unaitwa be, kuna watu wanaitwa dunia huku hivi. Wewe unaitwa be, si unajisikia eh?
na to make na by the way kufanya story iko interesting, until today sijai change hiyo jina, niliongezea tu jina ingine mbele, Sweetheart.
Hiyo ya mbele ni my world sweetheart. Ani dunia.
Sijawahi change until today
Dunia tamu.
Guys. Yaani huyu anaitwa tu dunia tamu. Ndio maana kumbe hakuna utamu, ni utamu yote ilipewa Triza.
and here we are.
Anyway, Triza sasa wakachange jina yako.
Yeah.
Eh?
Yeah. So wakachange jina, I went to see the mom. The mom sasa, no, yeah, my mother-in-law tumeenda kumwona ile time nimetoka Macha huko kwenda Macha usiku.
Sasa hiyo ni kesho yake, your mother in law. Yeah.
Hapo ndio kwanza tulipashwa war. Yeah.
Vita ilikuwa ya nani?
Yeah. Sasa vile akatuambia next time tusiwahi rudia kitu kama hiyo, hiyo ni kama kurisk maisha juu ya love, sijui ni nini.
Kurisk ja.
And the mother received me so well. By the way, I've got the best best mom-in-law.
Hata mimi natafuta mom in law. Ah, alafu mama akawaambia nini?
So tukakalishwa chini, tukaambiwa mapenzi ikifika ni hapo. Sasa unajua hii usiku ya alikuwa amejam.
Mama alikuwa amejam.
Hii usiku wenye
Sana.
Hey.
tumetoka, hii mapenzi kwetu ni 10.
Aizi. Okay.
So my mom ako zile za 10. Okay, Macha ni kweli ni hapa.
Wacha ni hapa.
So my uncle alikuwa home, my mom akaniambia, "Let me talk to your uncle akudrop."
Yeah.
Sasa uncle yangu nitamwambia ninaenda wapi? Uncle, no.
Anko, nipeleke kwa be.
Nikaambia mom, "Don't worry." Nikaita msee wa bike, akakuja tukaenda.
Okay.
So nilikuwa huu msee akiamua kunipeleka Macha nitamlipa.
We.
Akiniambia, "Triza, nitakupeleka," ah, nitamlipa.
Ah, unamlipa, uko ready.
Yeah,
Hii ni mapenzi na hey, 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 okay.
so mapenzi inafanyanga ufanye vitu zingine crazy sana. So after hapo kumeet mamake na kila kitu, maisha ni
Masai amepata bibi. Kutoka kwa mi unajua nyinyi hamgeti hii story. Kutoka kwa small seas to my world. Kwanza alafu hapo mbele wakaongezea sweet. Huko hapo hivyo umechapam. Hey, ume struggle. Hey, hey, fair, fair, fair nini nini.
And also let me cut you short, sorry for that.
Ah.
Hii time tumeenda donation, Masai pia hii sikumwambia. Hii time tumeenda donation, nimemwambia goodbye, amechungulia ameona mimi na friends tumeenda, jua pale pia nateteshwa na wale.
Mnaenda. Wale ma friends wake.
So also the friend, the host kinda ni kama pia alikuwa anataka kitu ianze. So kwa njia niko zile za, "Hey, mtu nakujua nakuja aje akupea hug, umekuwa ukinibeba, umekuwa ukinibebaje wewe?" So I'm like, "Oh my God, what do I say?" So mimi niko zile za, "Hey, mlipatiana namba lini?"
We.
Namba tumepatiana leo.
Because nilinyimwa, by the way.
Ulinyimwa namba.
Mi nilinyimwangwa namba kitambo.
Aki Masai, lakini ume struggle, lakini anyway, like struggle yako imebear fruit.
Hey, the struggle is real. It's real.
Unaona sahi kama sahi huwezi niambia we kama Triza anaweza toka huko yote na ni late akuje tu kukuona. Ai.
It's real.
Hiyo hata si blind.
It's real. It's real.
Hiyo yenyewe inasema kati love is blind. Hiyo yao ilikuwa na inaona inachungulia na jicho moja.
Nilikuwa na torch.
Kama sasa hebu tupatie tu kidogo, hebu tuguzie your love journey sasa after sasa Triza amekubali kila kitu, umepanga sasa wewe ndio wife.
Me one thing I would say na Triza, mi husemanga I'm lucky to have her kwa sababu huyu ni msee, tuko in good times, tuko in bad times, tuko na zile ups and downs za relationship. She'll always be there. In as much as atakupanisha kuambia hii hapana, sitaki, next time hivi, it's normal. It happens normally.
True.
She's always there. And one slogan tunakuanga nayo kwa relationship yetu, no matter how hard it is, we never quit.
Yeah.
Mimi hata ile nisikie nimekupigia simu na kuambia sasa kesho Triza, mimi sitaki kukuona. Jua kuna ka bottom line hapa tujafika. No quitting.
Kuna kakitu hapa tu, kuna kalaini hatuwezi ruka.
No quitting. No quitting.
Sasa leo Triza upewe tu chance ile uambie Triza kitu moja ile hujai mwambia. Sasa kwa show watu wanakuwatch. Unaweza mwambia nini?
I'm just lucky to have her. She's a blessing in my life. She's a blessing in my life. One thing yenye naweza nikasema pia,
Triza Ah.
si ati sijakuwa kwa relationships, nimekuwa nazo, but yake ili stand out. She's a blessing. Na ever since she came into my life, mi by this sitakudanganya, I saw progress. From where I was stuck to where I am, to whatever things I'm doing, it's courtesy of her. She made me see the progress.
Hai. Wow. Wow.
Yeah.
Hey, mi sitaki kusema mingi hapa hivi. Sasa Masai, unaambia kuna mtu hapo hivyo anakusikiza tu sahii. Amesikiza hiyo ni relationship yenyu ikianza. Alafu kitu funny ni eti you are a radio presenter. Zile challenge una face na marriage, kazi.
Ni noma kuwa in radio and nilikuwa nina prepare Triza and sometimes alikuwa na feel, wacha nichome kidogo.
Eh?
Nikachoma tu.
Hapo ndo tunapenda. Eh?
Alikuwa na feel so insecure, napiga show ya Sato, she has to come in the studio and stay with me there.
Saturday kwa studio.
Hey. Hey, anakuja sababu naanza saa 1 to 10.
Afanye anything.
Lazima akam. Ah, babe, mimi nakaa tu pale kwa kona.
Anashaka
Wewe fanya tu mambo yako. Assume si yuko hapa.
Anasikia unapatia shout out to huyu super nini nini nini.
Sasa there is a day, okay, tuna facingi vitu mingi sana. Radio host tuna facingi vitu mob.
A lot.
Inatakanga courage. Kuna day msichana alicall akaniita babe. Manze babe, show yako.
Triza kwa hapo.
Hey, hey, we.
Ngoja hiyo, ngoja tulia kidogo, ameitwa babe.
Niko hapo na niko zile za hivi.
Ukachem.
Si unajua niko pale kwa kona, kuna wifi, so niko hivi.
Sikia be.
Nikasikia hivi. Nikamwangalia, maybe hiyo baby imetoka hapa na
Kulikuwa, guys, I'm sure kulikuwa na break hapo hivyo ya 30 minutes.
A moment of silence.
A moment of silence ile like be Samahani mteja wa nambari. Masai ana feel like naweza sema hiyo kitu saa hii. Masai, umeitwa babe kwa show.
Nimeitwa babe.
Na uko live.
Na mi babe wangu amekaa hapa.
Babe ako hapa.
Sasa hii ndio neutralize aje? Lakini sasa unajua sisi ma radio host. Nikamuita tena sasa by name yake sasa. Because sisi actually kwa radio hatunanga namba za wasee. Tuna master sound. Sound ya msee venye anaongea. So venye tu aliniita hivyo nikajua
Huyu ni nani?
And it was some few days to my birthday. Akaniambia, hata siwezi kupata off guard wewe. Nikamuita venye nilimuita by name, nika neutralize. Nikaona huyu amerudi kwa simu, nikajua we hapo sijachoma.
Alikuwa hivi akasikia be.
Macho zika okay, ngoja na ngoja useme nini, utasema nini, utasema nini?
Yeah.
Wewe huku tezu kakalia huku kwanza before.
Tuwezi tense, huwezi tense. Ukiwa kwa mic, huwezi tense.
Sasa hiyo ni challenge yako umeface.
Hizo ni challenge and ni normal. Kwanza ukiwa kwa radio ni normal.
Na sasa after show umechapa show unakujanga kuji explain like babe, huyu alikuwa tu fan, mtu tumezoeana mani.
The best thing na Triza is that she's very understanding. Once tumekaa chini na yeye nikamwambia this is how I do my things, nisikize even without calling or without doing anything. Just listen what people do. So akasikiza na akajua how radio operates. Akajua people will call you all sorts of names, but at the end of the day you know yourself. Wewe unajijua, unajua nikitoka hapa niko na mtu wangu mahali, niko na familia yangu mahali, and these are the real duties I need to do.
Mali, yeah, true.
So kitu ni mshukuru sana, she's very understanding on that. Na hajai niletea issues na watu wa radio siku hata moja. Hajawahi.
Sasa hizo usikiaje like mzee yeye anaweza amua haribu ndoa huko nje ama ajenge. Najua sasa is a radio host anaweza call aseme leo tunapatanisha Triza na nani ama tuachanishe Triza na nani. Wewe feel aje?
It's a good feeling. Again, with the challenges, Masai kuna moja ameacha. Most of the challenges zenye nimeona kwa host, kwa radio presenter na a family man ni time.
Time.
Juu mimi kuna ile time I just want to be with him. Hiyo time.
Akonea. Yeye mpenzi msikilizaji, kwanza sijui ku host ka radio presenter. Hebu tuchapie moja, tuchapie moja. Huyu ni Masai kwa nini? Kwa studio.
Karibu tena sana msikilizaji ndani ya Club Edition, na hii leo mimi nakwambia
Pull up. Hey, wewe my friend. Sana kwambia tuko na radio presenter hapa hivi na bei wake hivi. Sasa bei wake anatuambia zile challenge you feel like babe leo hapana ungeenda onea.
Yeah. Unaona sasa kuna ile ya hii najua ni working time. But on Sunday ama on Saturday, ile day najua hii day anakuanga off. Sometimes I also have to take off from my work. Nikuje nikae na yeye juu hiyo time ako kwa nyumba. Utasikia tu simu from nowhere.
Kuja.
Masai, uko wapi?
Form.
Sijui kuja uconnect sounds, sijui kuja ufanye nini.
Oh, aha. Sasa
Can I tell you, can I ban? Umeban pia.
Choma, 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 choma.
ban, ban, tuliza ban. Choma, choma.
Unajua asubuhi tumeamukia kukosana.
It's allowed.
Choma, hii ni show ya Tujuane Show. Leo tunajua Masai. Choma.
Masai uko wapi? Kuja kazi saa hii. Babe. Na unaamuka uende, unaenda wapi? Tunaenda kwa Mr. Brain.
Anaamka tu.
Hey, yani unapatanga zile time you need him most ndio anatakikana kule nje. So to me hiyo ndio challenge yenye naweza sema mimi hupata sana. And then unajua for a woman sitaelewa. I want him to understand. Na wale watu hawaelewi si yeye ni the world.
Yeah.
So me I'm like, si babe awambie hii ni family time.
Family time. Aha.
But sasa hawezi juu kuna ile ni sijui ni lazima hii lazima aende.
Ni ya mas lazima kuwe. Aha.
So to me feel poa sana having him akiwa hivyo venye ako. But sasa when it comes
Unaonanga hizo challenge unaonanga ni kama ni turn down, eh? Una feel like
sasa hiyo naonanga ni kama challenges like 100. Hiyo time tu moja. Hiyo
So hiyo fanya anything ku like sasa amefanya makosa, anajua hii nimetoka hii from nowhere, nime receive a call, nimeitwa kazini, kuja job.
Kuna ile anaitanga kazini na anajua sasa nikifika kwa nyumba.
Alafu akirudi ama huwa
Juu mumeniita, nani anaenda kunitetea kule?
Sasa hiyo fanya nini ile una feel let me understand.
So mimi kuna venye atakuja tu kwa nyumba, nimwangalie, nikae chini kama mwanamke nisemee ni job anyway. Ameitwa, si yeye amejiita ama amejipeleka. Juu hata mimi kuna time ni job ninaitwa tu anytime. Ananiambia, "Hey babe, huku umewaambia?" So yeye anataka mimi nikuwe nimewaambia na yeye hakuwa amewaambia wake.
Masai wewe umetoka umeamshwa na simu tu boom.
Ndio maana hata nimezima saa hizi.
Eh?
Already walikuwa shaanza kupiga. Unajua?
Okay, kwa msha hapa kwa show yangu.
Ai, ngumu.
Wewe wewe wewe.
Hii imebidi. Unajua ile kitu inakuanga ni najua when it comes to time, na like I said, na dabka wasee wengi hapo job and I thank God for that.
Ah.
Na kuna vitu specific nafanya, unapata hata nikitrain wasee, within no time utapata amesahau ama ameenda amefail kitu mahali, but mi niko poa. So unapata sipendangi, in as much as it is your thing, sipendi kuona ikifail. I always love success because success yangu, success yako, success ya mtu mwingine, tunakuwa successful sisi wote.
True.
Unaona? So unapatanga like kitu yote imekuwa imeshinda msee, tafuteni Masai. Hii ikimshinda, tafuteni technician wa nje sasa.
Sasa huyo ni Masai anatafutwa. Na Masai pia naye ako hapa hivi na be.
Sasa huyo ni Masai anatafuta. Sasa niko na bei hapa. Sasa ndamwambia kwa
Na hii ni imetokea tu ghafla, ghafla bin vu. Wanasemanga ghafla bin vu. Waswahili sisi si Waswahili.
Kiswahili sio mdomo chetu.
Si mdomo chetu. Pia Kiingereza. Aha.
Sasa nakuanga 50-50. Kwanza hiyo time ni utembea kwa hao hivi, natoka bedroom narudi sitting.
Na niambie.
Nimwambie ama niache?
Sasa unajifanya unatafuta socks na umeshika kwa mkono.
Yeah.
Wacha hata socks. Kuna siku namuuliza simu na nimeshika kwa mkono.
Be, phone yangu iko wapi?
Na so ujue
Na nimeshika kwa mkono.
Eh.
mimi nikiwa kitchen pia nimesikia, so me like let go. Mwambie, "Babe, si uende, utachelewa." So nikimwambia hivyo kwamba zile
Ah.
Kumbe umesikia.
anangoja hiyo.
Okay. Like anashinda akijizungusha tu around the kitchen.
Na naona tu ashaitwa, so namwambia ushawe tu uende na usitake long. Ananiambia, "Okay, babe."
Wow.
Hizo ndo zile challenge nasemanga kwa relationship, time inakuanga kitu ya essence. So what I did sometimes back kurecover hiyo story yote, actually it was this year, kurecover hizo challenge, nilimuulizanga, "Babe, off yako iko lini?" Akaniambia kuna siku na plan nichukue Monday, Tuesday na Wednesday.
Ah. Ah.
Okay, mahali mimi na work tuko flexible. You choose any time unataka kwenda.
Anytime. Ah.
Nikamwambia, "Eh, hiyo siku sawa, wewe niconfirmie kama uko sure.
Ah.
Iko sawa, wewe niambie." Akaniambia, "By the way, kuanzia kesho si yuko." Nikamwambia hata mimi nilichukua kama ujui. Nilichukua tuko na wewe hapa sasa, hakuna mahali naenda.
Sasa wewe umechukua hii ni kuja kucover zile mistake wewe ufanya.
We boss.
Zile
Si unaona akichukua yake lazima azime simu.
Boss. Lazima, lazima. By the way, si eti ni kuzima simu.
umetoka off, sasa unazima simu.
Kuzima simu yangu, si eti nazimanga because kuna kitu nafanya na simu yangu or something.
Eh.
No.
Yeah.
Ni because kama ni time yake, wacha ikuwe tu ni yake. All these other things can wait. Unaona? Because at the end of the day, sikufi after 3 days, na still come back.
It's true.
Tuendelee.
Kweli kabisa.
But when it comes to her time, pia mimi ni feel guilty saa zingine. Unapata kama saa hizi nimewekwa shift ya usiku, I'm like, no, I should, ni time yangu na mama. So hiyo kitu pia inanisumbuanga.
Inakusumbua.
But ni kazi lazima tufanye.
We, hey, so my people, nakwambia so far so good, tunaendelea vizuri. Nakwambia na show ya leo pia mi feel like kai show tunataka tuishe. Mimi I'm getting inspired hapa hivi. Pole pole tu na learn. Msinione hivi, msinione hivi, I'm coming, I'm coming. Lakini mimi sitaanzia pale kwa small Caesar. Hapo tu nimeniguza, hapo imenitouch.
Hiyo ilikuwa yangu, ilikuwa yangu.
Hiyo ilikuwa ya Masai. After I showed nitamuona hapo kando aniambie, "Bro, tuonge tu, si ndio Masai utanijenga kama ka small bro, eh?"
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Mbia bro yenyewe hivi. Sasa pale kwa kazi, job yako Masai, ile una feel like, ah, niko kazi, be ako mbali pia, na pia kuna, unajua job uko na challenge.
Kabisa. Sana.
Pia kuna na ya wale watu I own you nini nini nini.
Sana.
Wewe feel like kuna na hizo challenge kazini?
Mimi ama yeye?
Yeye wewe yeye
Oh.
Mimi.
ako kazini, uko kazini sasa, na pia kuna wale ma workmate nini nini, ma stress zao. Sasa wewe uko job umetulia, unafanya kazi, then kuna workmate hapa naona, ah, wewe acha leo nichokoze Triza. So huwa una turn off aje? Unawaambianga wewe mimi niko na bei ama nini nini nini?
He, au kuna kitu mimi niliambia Masai the moment we started our relationship, that in this world usiwahi sema uko na dem ati hautakatiwa na mademu wengine.
Kweli.
Ama mimi nisiwahi sema niko na chali na siwezi katiwa na machali wengine.
Chali.
So nikamwambia because he had some anger issue na mdemu wote anakuja kumuongelesha like anamjibu vibaya. Nikamwambia no. Jua si makosa yangu kukuja nikukatie, ni makosa ya feelings zangu.
Ya huyo demea. Kweli.
So we kama Mr. Brain ukikuja uniambie, "Hey, Triza, kuna venye," nitakuelezea kila kitu in a very polite way, nikwambie, "Yeah, Mr. Brain, I know this is what you want, but iwezi happen because this is how it is." But sasa shida inakujianga, nimekuelezea hivyo, nimekuelezea for the first time, second time, and you still insist.
But you still
Sasa shida inakuanga hapo.
Sasa ufanya nini?
Hiyo inakuanga mbaya juu. And I feel so bad saying this out. There was a time I naweza sema niko na ka Mtu anaweza sema ako na authority mahali. Kuna jamaa amenisumbua like severally sana, and he was my driver. So I could explain to him kila kitu, ninamwambia iko hivi na hivi na hivi, na yani driver wangu ananisumbua na ni job.
Huu ni driver wako anakusumbua.
So tunaona, and because we are traveling into many places, kuna zingine tunaenda tunalala huko. So the guy one time nikaenda na wao out and nikawasort kwenye watalala. So mimi ni mdem, room yangu itakuwa peke yangu.
Kweli.
So niko kwa room yangu nikasikia knock, kwenda kuangalia ni ule mjamaa, and then akakuja in. Nikamuuliza, "So what are you doing here?" And the good thing is that I work with my brother. So anywhere we go na naona ni mahali risk, naendanga na brother yangu.
Nenda bro, yeah.
So I called my brother, nikamwambia kuja kwa room yangu. So the brother came and tukamrusha nje. When we came back, niliandika barua ikaenda kwa ofisi na akafutwa. So like I've done this to two guys. Just because of I'm trying to explain to you because mimi kuna ile heshima yangu nimejiwekea kama mwanamke. Utakuwa unakuja unaniambia kitu na yani mara moja naingia box yako.
Mara moja unaingia box.
I know what I'm doing.
Sasa ushaishare hizo challenges na Masai ukamwambia we kuna hawa watu hawa watu.
Yeah.
Masai, wewe una feel aje like bibi yangu anasumbuliwa kazini?
I shared.
One thing mi husema, and as a man, ukishaletewa challenge ka hiyo na wife yako or someone you're dating, usikuwe quick kureact.
Yeah.
Always sit down, reason kwanza. Mna relationship yenye mna work nayo iko aje? Mahali penye mko ako vipi? Unaona, you reason. But kuna time ilikuwa imefika hadi worse, nikamwambia ukishindwa kusolve hiyo, just call me, nitakuja hapo tuisolve.
Kuja job.
Yeah, because some
Kwambia sasa now I'm the man and I'm standing here like a man to Triza.
unajua like venye alikuwa amesema, kuna time nikiwa na yeye, any lady will text me.
Mimi ndio
Me I was so rude.
Why?
Me I was so rude. Kwa sababu nilikuwa single, where were you?
Kwa nini sasa uko juu uko na be?
Mlikuwa wapi?
Unajua hizo vitu kuja after wakati
Yeah.
Mlikuwa wapi?
umefaulu tu hivi ndio.
Pa sasa
Sasa we hasira yako ni ulikuwa wapi
Yeah.
mulikuwa wapi hii time yote?
ama kuna kitu
Sasa nishapata msee, nimeanza kubuild something.
umesettle?
Sasa mnataka tena kuja kuharibu. Na immediately msikie nimeachana naye, hamtakaa pia nyinyi, mtaishia.
Sasa ni hasira yako ilikuwa ni mlikuwa wapi?
Ah, mimi tu ni yenyewe. Na by the way alinifight sana. Alinifight sana, akaniambia hapana, whatever thing you're doing si poa. Kama ni mdemu anataka sometimes wengine walikuwa wanataka help. Na unajua if they get my number naweza wasort.
Ah. Yeah.
But ile design ameni approach na feel like kama kuna kitu personal msee, hiyo tuache tu.
Ukiuliza no goes on. We sasa wewe ulikuwa na hiyo anger management ndiye alikusaidia ku sahii sasa how do you take like msichana nakukujia nakwambia Masai kuna venye
But ndio hivyo. But let me tell you, kuna kitu watu hawajuangi. In every relationship, kukosana na kupendana it's a norm. Msiisema ati wasee wako perfect. In this life nobody is perfect. Na ile kitu nimekuja kurealize when you grow out of anger, nimekaa naye several years. I've never laid my hand on her. Mi namwambia ile siku utanikasirisha, nisikie umenikasirisha kabisa, nitakushika tu hivi, nikuwekelee kwa mabega, nikubebe mahali ndachokea na kuweka tu hapo chini na niachane na wewe.
Hasira itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
So wewe sasa kwa nyumba nyinyi mko wawili mnakaa like mko tu, unajua kuna video niliona nikafeel like this couple is the best couple so far yenye nimewitness.
Unaona?
Triza is, naweza sema ni mfunny. Masai yuko hivyo pia is a kind of comedian, unajua. So kwa nyumba nyi ukaaje?
Ai, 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 ai.
Kwa nyumba yetu wachana nayo. Nyumba yetu ni ya wazimu. Even our parents.
Triza kwanza niliona Triza umepaka hadi umevaa. Kwanza ngoja, ile long ulikuwa umevaa Triza ilikuwa ya nani? I'm sure hiyo size iko ya Masai.
Sema tu ukweli, sema tu ukweli. Aki, ni number 48 kwanza.
Triza, hiyo trouser ilikuwa ya nani?
Babe. Hiyo trouser na hiyo shati time yenye alikuwa mdogo.
Kwa hivyo tuseme
So nikaingia kwa box. Unajua zenye
Sasa niko mkubwa. I was here, nilikuwa kadogo kitambo.
So mnaingia kwa box mnatoa hii inaweza.
oh, amka tu asubuhi unasema leo let me do this.
Brain, let me tell you, kwa nyumba yetu tukiamka na kuna venye amenikosea ama nimemkosea, hiyo kukosana itaisha. Tutaendelea tu hivi, mtu afanye kitu funny ama mtu aanze TikTok.
Nani anakuanga funny sana? Na before you meet Masai, life yako like una feel kuna venye imechange ama?
My life has totally changed.
Hallelujah.
Yeah.
From everything, like yeah.
Ngoja, positively or ndio unasema tu change pengine. Yes. We,
Positively.
Kuna huyu msichana nakuona hapa hivi ameanza tu kusikiza hii story kuanzia mwanzo. Ana feel like mbona mimi nisipate kama Triza? Naweza mwambia nini?
Asipate kama Masai.
Ah, apate tu ka Triza, yani mimi kaa sasa mimi nikue ka Triza nipate humble guy like kama say
Apate kama Triza. Oh. Mi naweza mwambia tu, always in this life, be yourself. Be yourself. And whatever thing you're doing, never doubt yourself.
be yourself. Bora.
If you get a man, hakunanga perfect man in this world. If you get a yeah, chukua wazimu yako jenga.
So watu wazimu yako unajenga. So uko na wazimu hapo kani?
Hii imejengwa. Hii ni wazimu imejengwa.
Ah! Wazimu imejengwa.
Wazimu yangu nimejenga.
Wazee guys, hebu mi ka mjalearn anything so far, nakwambia you are missing a lot. Anza kuwatch kuanzia mwanzo. So tuko na Masai hapa hivi na Triza, these people, these two ni familia. Vile mnaona hivi, mimi kwanza wa respect sana. This family, ukitaka ku grow, our family is the best family to grow. Now, ukitaka tu advice, mi kwanza these people so, vile nimewajua tangu niwajue, they have been so positive. Sijaiona like ai nikaa napotoshwa, naonanga tu hapa nikaa na learn, the more I learn, the more I learn, the more I learn. So Masai, before tumalizie show, lazima tuongelee kitu ya wanaume hapa hivi kabisa. Lazima wanaume, tunaweza choma, lazima tuchome, si ndio?
Lazima tuitane nyuma ya tent. Ah, kidogo.
Ah, sasa hii ni wanaume.
Kidogo.
As a radio presenter, sasa you are now hii ni show yako kwa radio. Ongea na huyo mwanaume hapo.
Mi ile kitu naweza kuambia.
Kwanza tusiite huyo mwanaume, huyu ni boy.
Oh, boy huyu.
Huyu boy, huyu boy.
Oh, okay, sawa. Me, one thing I would say, if you're a man, you're a boy outside there and you really want a serious relationship, you need to invest. Na si kuinvest na kuambia ni pesa. Let me tell you, ladies don't love money.
Ah.
But we've been made, tumekuwa customized like wademu wanapenda do.
Oh, ni sisi hizi ni mentality zetu.
It's a mindset.
Na mindset.
Tumewekangwa wademu wanapenda do. If you need to invest in anyone, money is just like a small component of it. Invest your time, invest your attention, invest your feelings, invest hizo understanding, invest in that person. Like wakati simu inalia hivi ni yake, hata nikiwa katikati ya show.
Eh.
Nilikuwa napiga interview. Ah, msikilizaji narejea. Babe, unasema?
Kwa hivyo hii kurejea iko kwa ati ni kurejea ni a break.
Ah, nimeona simu.
So namweka kaa first priority.
Yeah, she's always my number one priority. Na hiyo ni kitu mi huambia wasee. Na kitu ingine ni maboys, mi nitasema sisi ni wanaume.
Eh, ndio nilikuwa nataka tuongee, eh.
Unang'ang'ananga kushinda heart ya mdem. And once you have it, unaanza kutafuta tu watu twingine tena. Twingine 13 na uko na ile moja yako kwa nyumba.
Eh. Ujite bazu ama ujite wesa ndio OG.
But wacha nikwambia, kunanga ubazu kuwa na madem 40.
Ah.
Hakunanga. You just waste yourself. Ile kitu inakuanga important ni take that one person, that imperfect person.
Ah.
Make him or her wenye unataka akae. Unaona? Because ukiingia kwa relationship, mimi na think east, huyu msee mwingine ana think west.
West.
Ndio nyinyi wasee wote mfikirie north. It takes time, it takes sacrifices, it takes a lot of pain. Iko na sometimes like na feel, babe, nimekukosea. By the way, nimekukosea and I'm sorry. Kwa mwanaume kusema sorry, hey,
We. Unajua nimesikia ati ah, babe I'm sorry nikaria, lakini sitaki kuguzia, hiyo ni yangu.
it happens, it happens, it happens. Na especially ni msee mwenye una value na ni msee una feel mko na connection and you want to do something with that person, inafikianga that point. Na ikifikia that point, it doesn't mean that we ni weak, that you can't act like a man, that huwezi mshika umchapanishe kwa ukuta. No. Kuna kale ka soft spot kila mwanaume ukuwa nako, especially when it comes to that person when you really care for.
Yeah. Mwenye unapenda.
Yes.
Wow. So it's up to you now. So that you take it ama Kenya amesema useme ah, hiyo ni vitu tumezoea kusikia. Sometimes watu nini misunderstand the information.
True.
Sasa hiyo maybe umemwambia invest. Before asikize about hiyo investment ulikuwa unaongelea, alisema tu invest, ah, hiyo ni do kawaida, hiyo ni pesa.
Ni pesa, ni pesa. And that is the notion imekuanga.
Na wao wana skip hiyo part.
Like mdem ni pesa.
Mdem ni pesa.
Kuinvest, mimi saizi Wacha nikuambie, hata nikapata do.
Sasa kwanza amesema hujai mtumia fare.
Sijawahi. Sijawahi.
Ni juu hautaki kumtumia fare ama
Na hata nikafanya mistake nimwambie, "Babe, nisaidie na 5K. Ndakurudishia next week," sitapewa. But "Babe, nisaidie na 5K," ndapewa. Because nikimwambia ndamrudishia, niuliza, "Okay, sasa tumeanza kukopeshana."
kopeshana do.
Yeah. So okay, mi ni nani kwako sasa? Unaona hii bala hii issue yote ni babe, ni wewe nisaidie tu na do.
Ni babe. Babe, wewe nisaidie na do.
The same case yake kuja saa hizi, mimi ni feel vibaya sana, nimetoa do yangu nimekupea, then itafika point unakumbuka ile do ulinipatia ndio hii. Imagine I won't take. Because ukiitumia nikaa nimetumia. Si feel pain ukitumia. Unaona? So hiyo ndio inakuanga. Na ukiambia mzee invest kwa mtu wake, you want her also to look good, utaki akae chwara.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
Utaki akae chwara.
Mpeleke hapo hivyo kwa Define Collection, eh? Sasa ushaipelekwa Define Collection?
Hata.
Wapi? Ni ngare.
Hai.
Ni mara.
Agare waseme umepata mubaba kwa ofisi.
Anaogopanga hivi.
Anaogopaga hiyo. Ai, Masai. Masai, wacha kutuambia vitu ufanyi.
Ah.
Define Collection, Triza here is anakuja na
Ah.
Ananipeleka
from this couple. So we will still expect them here. Na unajua ni watu we kwa shows they host watu mature hivi. Na feel like ni kama mimi ndio nafundishwa, ni kama mimi ndio nahostiwa hapa. So naendelea kwa tutakuwa nao more to come. Na kama uko hapo hivyo una feel like mimi nataka tu kusikiza Triza sana sana sana. Manze, eka notification bell hapo hivyo on, click the subscribe button. Na before aende lazima watu waambienge bana. Unajua tumesikia tu tulianza oh. Tunafaa tujue Masai ni nani, anafanya wapi, place tunaweza mget, handles zake pia, Triza pia hivyo hivyo hivyo. So tuanza na Masai leo. Tuseme leo ladies, hata kama mnasemanga ladies first, wanaume pia tuanze kujiweka mbele.
Men before.
Maybe. So Masai, what do you do?
Personally, I'm a journalist by profession, but niko na course kadhaa. Not only a journalist peke yake, I'm a radio tech, I'm a software engineer. Zingine ni gani? I'm a trainer, niko na courses kadhaa.
Umesahau wengine. You are a husband.
Na sasa hizo ni profession, hizo ni profession.
Hizo ni profession.
So tukitoka huko, I'm a father, I'm a husband, I'm a brother, father in law bado, ndio?
Yeah.
Sanini.
Oh, bado ni wadogo. Bado ni wadogo. Yeah, that is me. Social media zangu actually saizi yeye ndiye aliniintroduce TikTok, by the way. Yeye ndiye hata alinifungulia account ya TikTok.
Oh wow.
Akaniambia, "Babe, wacha ujinga hii, as long as uko in media, fanya."
Lazima ukue hapa.
So TikTok ni gentleman_Masai001. Hiyo jina imekaa hapo for a while. Facebook ni Robert Ledira, Twitter Robert Ledira. I use my official names kwa nini.
Okay.
Yes.
Sasa huko hivyo wakikupata anytime, wakikutafuta wanaweza kupata huko.
Huko unaweza nitafuta, but we talk serious matters only.
Serious matter, business peke yake.
Hapa wasicheze sasa.
Yaani mwapea warning mapema mapema. Triza pia wewe hebu tuambie, maybe tunaweza pata kazi. Ni vizuri kujua penye mtu anaweza fanya.
Huyu ni mdosi, ni mdosi.
Ni mdosi. Hey, kwa hivyo Masai tuseme pia hata umeangukia bibi, umeangukia mali safi, pia umeangukia mdosi.
Kabisa.
Pia hardworking woman.
So na mimi nafanya na Zara Sign.
Kabisa.
Zara Science.
Yeah, it deals sana sana na neon signs.
Okay.
Na nini nyingine?
Kuna kazi, kuna vacancy.
Kuna watu wanataka kazi.
Kuna opportunity.
Mapenzi. Yeah, so na social zangu niko na TikTok. Hiyo ni Triza Haj, kila mtu ananijua pale. Facebook ni Triza Njeri. Kila mahali Triza Njeri, kila mahali.
Sawa, kila mahali mpaka kwake ni Triza Njeri.
Kwa nyumba mimi ni babe.
Ah, babe wa.
Wa Masai.
Kwa nyumba ni wife ama babe? Unajua kuna difference ya babe na wife.
Babe.
Wacha nikuambie. It doesn't mean that ukishaoa mdem umeweka kwa nyumba, you stopped calling her the sweet names. Me, I don't remember the last time I called her my wife. I don't.
Haya.
She's always babe, she's always sweetheart.
Na wenye mnashindaga tu, oh, my wife, my wife, hizo ni
Mama nani?
Mama nani, wa Jogona.
mama nani. Zidi kumuita babe, eh? I feel like yeah. Si hizo jina unataka kuwekea unawekea nani? So tumekuwa na show mzuri sana na my people, nataka kusema thank you so much, na najua nimekatizia hata nao wana feel like wanaendelea, wana feel like hii show imeisha mapema. Hii show haijaisha guys, inaendelea, so more episode to come, na trust me mtalearn vitu mingi from this couple. Kwa hapo hivyo una feel you need advice, unataka tu kumentiwa, kuwa mentored, hit me up, tutawa link up. Na before tuende huwa tunasemanga bye na unawaambia subscribe.
Sasa mi sasa si host leo. Mimi niko na radio presenter na host. Hata Masai aniulize maswali hapo. Tujue radio tunafanyanga aje intro.
Intro ya radio. Okay, si kwanza kuna kale ka signature tune umezoea ukiingia. Kuna kangoma unapendanga. Kakiingia tu hivi hata listener anajuanga, ah, huyo ni nani anataka kuongea.
Wewe unapenda ngoma gani?
Okay, saizi nafanya rumba. Saizi nafanya show ya rumba usiku. Napenda Shalamua na Dezo Dezo. So nikishaeka tu hiyo ngoma wanajuanga tu next ni nani anaingia.
Na ya be favorite yako ni gani? Ile lazima tu play kwa kila.
Me, I hate rumba.
Huyu sasa na rumba.
Gospel.
Oh.
Sasa ile kitu nafanyanga, I always give her the last thing nikimaliza show.
Unstoppable gospel.
Kuna song anapenda. So mi nikimalizanga show every day, mi always I pray. Ni pray on link, naambia wasee ni aje tulale poa, tukutane tena kesho. Then ni utokanga na her favorite song, Unstoppable.
Unstoppable. Hey.
Hii lazima icheze.
Sawa, sasa huyo ni Masai mwenyewe. Nakwambia lazima ukikuwa huko hivyo umefeel uko na be pia. Mchezenge, saa zingine hata si lazima mcommunicate na words, eh. Zile vitu anapenda, unaambia, "Beba anapendanga doli, leo mchenjie, mletea red, kesho black, si ndio?"
Yeah.
Yaani kuwa mromantic. Masai yeye hufanya nini leo una feel like amekuwa mromantic?
Personal.
Too personal. Sana kuchezea wimbo yako.
Yeah.
Guys, thank you so much. Bye.
Subscribe.
Subscribe. Thank you.
These are the stories of my life, stories of my life. Life.